السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Amin. Tunaendelea na darsa yetu hii ya kila Jumamosi na Jumapili katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhan, na tunamuomba Allahu Jalla waala atutakabalie yale yote mazuri ambayo tunayafanya kwa ajili yake, na ayajalie katika mizani ya yale mema mazuri ambayo tunayafanya siku ya Kiyama. Tukiwa tunaendelea na risala hii inayoitwa Mahiya Salafia, Usalafi ni nini, ambacho kimeandaliwa au ulikuwa ni muhadhara wa Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari ambaye tulimueleza kwa ufupi katika darsa ya mwanzo, na jana tulisoma maana ya neno hilo as-salaf kilugha. Wanaposema Waarabu as-salaf, maana yake nini kwa upande wa lugha, na pia tukawa tumeliangalia neno hilo katika upande wa kiistilah, kisheria. Tukawa hatujapata nafasi ya kwenda kwa kiasi ambavyo Sheikh amekwenda, muda ukawa umekwisha, tukawa hatuna budi kusimama kwenye aya nambari 100 katika suratu At-Tauba, ikiwa Sheikh ameileta aya hiyo kutolea dalili juu ya yale tuliyoyasoma au kutolea dalili kuonesha as-sabiquna, ambalo tulisoma neno salaf, tulisema maana yake ni nini vile waliotangulia. Kwa hiyo Shekhe akaileta aya hiyo, wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, ambao ni katika muhajirina na ansar, walladhina ittabauhum biihsani, na wengine ambao wamewafuata hao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao muhajirun, na Allah amewaridhia hao maansar, na Allah amewaridhia hao wenye kuwafuata hao kwa wema. Waradu anhu, na wao wamemridhia Allahu jalla wa ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, na Allah ameandaa kwa ajili yao mabustani yapitayo chini yake mito, wawe ni wenye kukaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ni kufaulu, ni kufuzu kuliko kukubwa. Kisha baada ya hapo tukawa tumeiangalia tafsiru ya Qur'ani al-Allama Abdurrahman bin Nasir Saadi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ili kuangalia amefasiri vipi aya hiyo, Amewaelezea ni kina nani hao masalafi, man humu salafu istilahan, tumeona katika kitabu tukaiangalia na hiyo aya. Na pia napendelea pia kidogo kabla ya kuendelea paleo nipitie katika tafsiri nyingine ya al-Allama al-Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, tafsiri inayoitwa Adwa'ul Bayani fi Idai al-Qur'ani bil-Qur'ani ya mwanazuoni huyo Muhammad al-Amin al-Shinqiti, Allah amrehemu huko aliko. Yeye katika tafsiri yake Adwa'ul Bayani akaifasiri aya hii akasema, qauluhu ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu al-aya. Kisha akasema aya hiyo inaendelea, yeye kaleta kipande mpaka hapo. Kisha katika maelezo yake kwenye tafsiri hiyo akasema hivi, sarraha ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, ameweka wazi Allahu Ta'ala katika aya hii tukufu, bianna alladhina tabau as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansari biihsanin, Allah ameweka wazi ya kwamba wale watu ambao wamewafuata watangulizi wa mwanzo ambao ni muhajiruna na ansari wamewafata kwa wema. Jana tulisoma tafsiri ya Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi, tulisema kuwafuata kwa wema hao masahaba ni kupi? Bilitiqadat, kuwafuata kwa itikadi, wal aqwali wal a'mal. Kwa hiyo hapa Sheikh anasema Allah ameweka wazi kwenye aya hii tukufu ya kwamba wale waliowafuata hao kwa wema, annahum dakhiluna ma'ahum fi ridwanillahi ta'ala, kwa maana wale wenye kuwafuata hao kwa wema ni wenye kuingia katika kupata radhi za Allahu ta'ala, walwa'd bilkhuludi fil jannati walfawzi alazim, pia ni wenye kuingia katika ahadi ya Allah ya kukaa wao milele katika mabustani, na huko ni kufuzu kuliko kukubwa. Akasema wabayana fi mawdhi'in fi mawadhi' akhar, na akabainisha Allah katika sehemu nyingine, anna alladhina ittaba'u as-sabiqina biihsanin, kwamba wale watu wenye kuwafuata hao kwa wema, watangulizi kwa wema, yusharikunahum fil khairi, wanashirikiana nao katika khairi. Kisha akaleta aya hapo katika suratul Jum'a, kadhalika akaleta aya nyingine nambari 10 katika suratul Hashr. Na mwisho wa maelezo yake akasema wala yakhfa, wala haifichikani, annahu ta'ala sarraha fi hadhihi al-ayati al-karima, kwamba Allahu Ta'ala ameweka wazi katika aya hii tukufu, annahu qad radiya as-sabiqina al-awwalina, kwamba Allah amewaridhia watangulizi wa mwanzo, yuko radhi nao, min almuhajirina wal ansar, watangulizi hao ni katika muhajirin na ansar, yani watu waliohama kutoka Maka wakaenda Madina ndio muhajirun, na maansar ni wale watu wa Madina waliowapokea hao wakaishi nao kiudugu kabisa. Haifichikani kwamba Allah ameweka wazi kwenye aya hii kwamba amewaridhia as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kadhalika vile vile walladhina tabauhum. Pia haifichikani kwamba Allah amewaridhia wale wanaowafuata hao biihsanin, kwa wema, wa huwa dalilun qur'aniyun. Kisha anasema shekhe, hii ni dalili ya kiqur'ani sarihun, iko wazi kabisa, fi anna man yasubbuhum wa yubghiduhum. Dalili hii iko wazi kwamba yule ambaye anawatusi, anawatukana masahaba na anawachukia, annahu dallun, kwamba huyo ni mpotevu, Mukhalifun lillahi jalla wa ala, huyo ni mwenye kwenda kinyume na Allahu jalla wa ala, haithu abghada man radiya anhu, katika namna ambayo yeye huyo amewachukia wale ambao Allah amewaridhia. Allah hiyo amewataja, amewaridhia, basi huyo ni mwenye kwenda kinyume na Allah, haithu abghada man radiya Allahu anhu. Wala shakka, Shekhe akasema hakuna shaka yoyote, anna bughdha man radiya Allahu anhu, kwamba kumchukia yule ambaye Allah amemridhia, mudadatun lahu, huko ni kwenda kinyume na Allahu jalla wa ala, wa tamarrudun wa tughyanun, na huko ni kuasi, ni kuasi na ni kuchupa mipaka, ni kufanya jeuri. Hayo nilipenda kuongezea katika yale ambayo tuliyasoma jana katika tafsiri za ahlul ilmi hao, na leo tunaondokea katika hadithi, katika shekhe kueleza masalafi ni kina nani, baada ya kutoa aya hiyo na baada ya kueleza pale juu istilahan, akaja moja kwa moja na aya hiyo, kisha anakwenda mbele anasema wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu, ambavyo hivyo ni vitabu viwili sahihi zaidi. Ukiitoa Qur'ani basi hivyo huma asahu al-kutubi al-musannafa, ni sahihi zaidi ya vitabu vilivyotungwa. Anasema shekhe, wa fi sahihaini an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, katika sahihi mbili hizo kutokana na sahaba Abdullah ibn Mas'ud, Allah amwiradhi, kasema sahaba huyu anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema mjumbe wa Allah sala na salamu zo juu yake, khairun nasi qarni. Mtume kasema bora ya watu wote ni hii karne yangu mimi. Hao ndio watu bora. Huwezi kupata tena watu watakaokuwa bora kuliko watu walioishi katika karne ya Mtume, walioishi naye, waliosoma kwake, waliotembea naye, waliokula naye, waliokwenda jihadi pamoja naye. Khairu nasi qarni. Ibn Mas'udi anatupasha habari, Mtume kasema bora ya karne ni hii yangu mimi. Khairu nasi, bora ya watu ni watu wa karne hii yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuata hao watakaomalizika baada ya karne ya masahaba, watakaofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha bora ya watu vile vile ni wale ambao wanawafuata hao. Ikawa Mtume hapo ametaja karne tatu. Karne baadhi ya watu wanaielezea kwamba ni miaka 100, kila miaka 100 ni karne moja. Lakini pia ahlul ilmi katika maelezo ya hadithi hii wanaelezea aliposema Mtume khairu nasi karne, karni, khairu nasi karni, manake karne hapa ni kumalizika kwa masahaba wote, ikawa karne ya masahaba sasa hapo imekwisha. Kisha kumalizika kwa matabiina wote ambao ni wanafunzi wa masahaba waliosoma kwa masahaba, hapa karne ya pili imekwisha. Na karne ya tatu ni kumalizika kwa atba'u tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume. Hizi ndio karne tatu bora ambazo Mtume kasema khairun nasi karni, bora ya watu ni karne yangu mimi ambayo mimi mwenyewe naishi. Hii ni karne bora kabisa. Hawa ni watu wazuri kabisa, ni watu bora kabisa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wakimalizika wale ambao Mtume yuko nao, yani masahaba, wale wanaowafuata hao ni watu bora kabisa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuata hao. Kisha Mtume akasema thumma yajiu aqwamun, kisha baada ya hapo watakuja watu wengine.
Baada ya karne tatu hizo, watu hao watakaokuja, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, kiapo, anasema watangulia ushahidi wa mmoja wao kiapo chake. Sasa watakuja watu sio kama wale yani. Thumma yajiu aqwamun, kisha baada ya kumalizika karne tatu hizi watakuja watu tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, ushahidi wa mmoja wao utatangulia kiapo chake. Wa yaminuhu shahadatahu, na kiapo chake kitatangulia ushahidi wake. Wallafdhu lilBukhari, tamko hili la hadithi hii ni tamko la Imam Bukhari, yani kwenye Sahihi Bukhari ndio liko tamko hili, lakini ni maneno yaliyosemwa na Mtume. Sasa ahlul ilm wanasema nini maana ya haya maneno ya Mtume kusema kwamba ushahidi wa mmoja wao utatangulia kiapo chake na kiapo cha mtu kitatangulia ushahidi wake? Unasema wa hadha kinayatun an kathrati shahadati zuri wal yamini. Hili ni fumbo la kuonesha wingi wa ushahidi wao watu na viapo. Watakuwa watu watakuja baadaye wingi wanapenda kuapa, wingi wa kutoa ushahidi wa uongo. Wa hadha kinayatun an kathrati shahadati zuri, hili ni fumbo alolizungumza hapa Mtume la kuonesha wingi wa ushahidi wa uongo wa watu watakaokuja baada ya hao na viapo vya uongo. Fayashhaduna qabla an tutlaba minhum shahada, watatoa ushahidi kabla hawajatakiwa kutoa ushahidi, wataapa kabla hawajatakiwa kutoa kiapo. Hayo Mtume anaonyesha kwamba watu bora ni wale watu wa karne yangu na watakaofuata baada ya hao na watakaofuata baada ya hapo. Baadaye huko ndo watakuja watu wa namna hiyo. Hadithi hiyo Ashaikh anakusudia kuonesha watangulizi na watu bora kulingana na ile kauli ya Allah, wasabiquna alawwaluna. Jana tuliwaona ni watu gani hao? Min almuhajirina wal ansar, masahaba. Kwa Sheikh anaonesha kwamba asabiquna ni masahaba, lakini pia Mtume kawaingiza na wengine katika asabiquna alawwaluna, watangulizi wa mwanzo, watu wa karne tatu bora. Khairu nnasi qarni au khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hawa ni katika watu bora, kuonesha na hawa ni katika watangulizi walioutangulia umma huu. Wa fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, ukiwacha hadithi hiyo ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Sheikh anasema na katika sahihi ya Imam Muslim kutokana na Bibi Aisha mkewe Mtume, Allah muiradhi, naye kasema Bibi Aisha anasimulia, Bibi Aisha anasema saala rajulun an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, mtu mmoja alimuuliza Mtume sala na salamu ziwe juu yake, ayu nnasi khairun, anamuuliza Mtume ni watu wapi bora? Qala, Mtume akasema alqarnu alladhi ana fihi, watu bora ni ile karne ambayo mimi nimo ndani ya karne hiyo, hawa ndio watu bora. Thumma thani, kisha ile karne ya pili. Thumma thalithu, kisha karne ya tatu. Hawa ni watu bora. Dunia haijashuhudia na haitashuhudia tena kupata watu bora kuwapita hawa. Hawa ndio waliotajwa na Allah, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, ambao ni masahaba. Ukiwawacha hao, kuna wengine wametajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Kinywa cha Mtume kimetamka hao ndio watu bora. Sheikh anasema wa fil babi ahadithu idda, na katika mlango huu wa kuonesha ubora na kwamba hao ndio asabiquna alawaluna, ziko hadithi kadhaa nyingi. Falayatu allati madat min surati Tauba, Sheikh anasema basi ile aya ambayo imepita katika suratu Tauba tulioisoma jana ile na leo tumeikariri aya ile, wama jaa min alahadithi, na yale mengine na mengine ambayo yamekuja katika hadithi nyingi, aya ile na yaliyokuja katika hadithi za Mtume, tadullu ala khairiyati sahaba radiyallahu anhum. Aya ile na hadithi nyingi na yale yaliyokuja katika hadithi nyingi, zote hizo zinaonesha juu ya ubora wa masahaba kwamba hao ni watu bora, wa annahum khairul umma baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwamba hao masahaba ndio bora ya umma baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu bora ni masahaba radiyallahu anhum. Wa mimma la shakka fihi, Sheikh anasema na katika jambo ambalo halina shaka ndani yake, wala raiba, wala hakuna doubt ndani yake, annahum salafu almutaqaddimu alaina, hao ndio watangulizi, ndio salaf, ambalo ndilo neno tunalolisoma hilo, tumeliona tangu katika lugha kule. Mtume alimwambia Fatima, innahu ni'ma salaf ana laki, hakika bora ya mtangulizi ni mimi kwako wewe Fatima, nitakutangulia mimi, nitakufa mimi kabla ya wewe, mimi nitatangulia. Tukaiona maana ya salaf katika hadithi ile ni hiyo. Kisha akaja kuelezea asalafu kisheria, akawataja kwamba ni masahaba kwa aya katika suratu At-Tauba nambari 100. Kisha akatiririka na hadithi mbili, moja ya sahaba Abdullah ibn Mas'udi na moja ni ya Bibi Aisha mke wa Mtume radhiyallahu anha, akionesha ubora wa watu hao. Kisha anasema hapana shaka yoyote, hamna dauti yoyote, annahum salafu, kwamba hao masahaba hao ndio watangulizi. Neno as-salaf maana yake tumelisoma nini? Watangulizi. Hao ndio watangulizi, almutaqaddimu alaina, wenye kututangulia sisi, fil fadli, wametutangulia katika ubora, walilmi, wakatutangulia katika elimu, walimani, wakatutangulia katika imani, radiyallahu anhum, Allah awawie radhi. Hakuna yoyote atakayepinga ubora juu ya watu hao, labda awe Rafida. Hiyo ndio maana ya neno as-salaf. Ni nani as-salafu? Masahaba. Kisha nani as-salafu? Attabi'una. Kisha nani as-salafu? Atba'u tabi'in, waliowafuata matabi'ina, hao ndio as-salaf. Kisha Sheikh anasema walakin, lakin hunaka sualun muhimun, lakini hapa kuna swala muhimu la kujiuliza. Wa huwa, nalo swala yenyewe ni hili hapa: hal at-tahdidu az-zamaniyu al-waridu fi hadithi Ibn Mas'ud wa Aisha wa ghayrihima min al-ahadithi, je, kule kuelezea zama, wakati uliokuja katika hadithi hizi ya Ibn Mas'udi na Bibi Aisha, kule kuelezea wakati kwamba Mtume kasema watu bora salaf ni hawa wakati huu, alqarnu alladhi ana fihi, karne ambayo mimi nimo ndani yake, kisha karne hii, kisha karne hii. Sheikh anasema hapa kuna swali, hal tahdidu zamaniyu alwaridu fi hadithi Ibn Mas'ud wa Aisha, je, kule kuelezea yale maelezo yanaonyesha wakati Yaliyokuja maelezo hayo katika hadithi ya Ibn Mas'udi inaonyesha masalafi ni watu wa wakati gani? Wakati wa Mtume na wakati gani? Matabiina ambao ni wanafunzi wa masahaba ambao hawajamuona Mtume, na wakati gani? Atba'u tabiina, wanafunzi wa matabiina, yani wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba ambao hawajawaona masahaba. Hadithi imeonyeshea wakati ule kwamba hawa ndio nani? Masalaf. Sasa shekhe ambalo swala amelileta asema hali tahdidu zamaniyu, je, yale maelezo ya kuonesha wakati kwamba hawa ndio masalafi, alwaridu fi hadithi Ibn Mas'udi wa Aisha, maelezo yaliyokuja kwenye hadithi ya Ibn Mas'udi tunaisoma na hadithi ya Bibi Aisha wa ghairihima min alahadithi, na nyinginezo katika hadithi nyingi, maelezo ya kuonesha salafi kwenye hadithi hizo kwa kuonesha wakati, kafin fi tahdidi maana salafi istilahan. Je, maelezo hayo ni yenye kutosheleza katika kuelezea maana ya salafi kiistilah? Imefahamika hilo swala bado eh? Nende mbele kidogo, hapa mbele nitazidi kufafanua maelezo yake mbele. Sema maana akhar, maana nyingine ya hilo swala lake, maana nyingine ni hivi: hal kullu man asha fi dhalikum al-asr al-mubarak, je, hivi kila mtu ambaye ameishi katika zama hizo zenye kubarikiwa hizo, yakfi an yakuna min as-salafi salih, yatosheleza kuwa mtu huyo ni katika salafu wema, watangulizi wema, alladhina yuqtada bihim, ambao wanafuatwa. Imefahamika sasa? Imeeleweka eh? Je, Mtume kama asema salaf ni hawa hapa, masahaba zangu, matabiin, atba'u tabiin. Je, hadithi hizi kuwa zimefunga kuonesha time kwamba hawa ndio salafi, maelezo haya au kuonesha huku kwa hadithi kunatosheleza kumfafanua ni nani salafi? Imefahamika eh? Na je, kila mtu ambaye aliishi kwenye zama hizo zenye kubarikiwa ndo yatosheleza kuwa mtu huyo ni katika salafu salih? Aljawabu la. Shekhe anasema hapana, qat'an, tena kwa kukata kabisa, haitoshelezi. Lianna sabaqa zamaniya, kwa sababu kutangulia kiwakati kizama, laisa kafiyan fi ta'yini salafi, jambo hilo halitoshelezi katika kumwelezea salafi ni nani. Idh la budda an yudafa ila hadha qaidun muhimun, kwani ili ifahamike salafi ni nani, kwa maana ile aliyokusudia Mtume, hapana budi hapo paegemezwe kifungo kingine. Kuna kitu kije hapo kifunge, ndio sasa itaweka wazi kwamba salafi kumbe ni kina nani, kwa sababu ikisemwa tu kwamba salafi ni yule alioishi katika wakati wa Mtume, hata kina Abu Jahli walikuwepo. Imefahamika eh? Ikisema kwamba salafi ni wale mtu yoyote alioishi katika karne ile ya matabiina, wako wengine waliokuja na mambo mengine katika wakati huo ambao Mtume hajaja nayo. Na ikifini kila mtu ambaye aliishi katika zama za atba'u tabiina, wako watu walioishi katika zama hizo na hawakuwa wema. Je, wataingia katika definition hii? Bila shaka hawatoingia. Ili ifahamike sasa salafu ni nani, akasema idh la budda an yudafa ila hadha qaidun muhimun, hapana budi katika jambo hili paegemezwe sasa kifungo muhimu mno, wa huwa nacho kifungo chenyewe, ili ajulikane salaf ni nani. Wa huwa muwafaqatuhu lilkitabi wassunna, nayo mtu yoyote aloishi katika zama zile lazima ipatikane muwafaka wake kuwafikiana na kitabu na sunna.
Awe ameishi kwa mujibu wa kitabu, yani Qur'ani, na kwa mujibu wa sunna za Mtume, wa fahmi sahaba radhiyallahu anhum, na ufahamu wa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao. Imefahamika? Ili ifahamike salafu ni nani. Ukisema salaf ni wale watu walioishi katika wakati wa Mtume na matabiina na atba'u tabiina, ataingia hata mwingine asiyokuwa ameshikamana na kitabu na sunna. Kwa maelezo haya, ili ifahamike kwamba salaf ni nani, lazima paongezwe kifungo hapo, kije kifunge kwamba huyu ndio salaf. Ni yupi huyo? Wa huwa muwafaqatuhu, kifungo chenyewe sasa, mtu yoyote aliyoishi katika wakati huo lazima upatikane muwafaka wake, awe amewafikiana lilkitabi wa sunna, na kitabu na sunna, kaishi katika wakati ule, lakini amekubaliana na kitabu, anaishi kama kitabu kinavyotaka, na amekubaliana na sunna za Mtume, anaishi kama sunna za Mtume zilivyotaka. Wafahami sahaba, amewafikiana na ufahamu wa sahaba katika kuielewa hii dini. Huyo ndo anakuwa nani huyu? As-salafu. Walihadha, kwa ajili hii sasa, najidu, Sheikh anasema tunapata sasa, tunakuta sasa, anna a'immata sunna, ya kwamba maimamu wa kisunna yuqayyiduna hadha listilah, wanaufunga msamiati huu neno as-salaf, wanalifunga neno hili as-salafu salihu kwa kusema as-salafu salihu, wema, as-salafu salihu, watangulizi wema. Kwa hiyo ukisema watangulizi wema, anatoka nani? Mtangulizi ambaye si mwema hayumo, huyo haitwi nani? As-salaf. Anakuwa salaf katangulia, lakini anatoka katika ile maana as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, anatoka kwenye ile maana khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Nimefahamika vizuri hapo? Tayib. Kwa hiyo wanaongeza ahlul ilmi kifungo hichi kwamba as-salafu salihu, watangulizi wema. Wameweka kifungo hichi liyakhruja bidhalika salafu talihu, ili atoke mtangulizi, watoke watangulizi waovu, wasiingie kwenye definition hiyo, wasiitwe ni masalaf. Ndio maana wakasema as-salafu salihu, wakaweka kifungo hichi as-salihu, liyakhruja bidhalika salafu talihu, ili atoke watangulizi wabaya, mimman kana fi asrihim, katika wale waliokuwa wakiishi katika zama zao, wasiitwe as-salafu. Ikisema as-salafu iwe as-salafu salihu, wanaingia wale wema tu ambao Mtume aliokusudia. Walam yakun ala fahmihim, atoke yule ambaye, watoke wale watangulizi wa ovu wabaya, mimman kana fi asrihim, ambao walikuwa wakiishi katika zama zao, walam yakun ala fahmihim, na ikawa hajawa aloishi katika zama zao, na ikawa hajawa katika ufahamu wao, wa min walihim, na hajawa katika mwelekeo wao, wa minhajihim, na ikawa hajawa katika njia yao. Kwa hiyo as-salafu salihu ni nani? Ikiwa mmenielewa, as-salafu salihu ni nani?
Na wakaendana na mwenendo wa masahaba.
Kwa hiyo as-salafu salihu ni yule mtu ambaye amewafikiana na kitabu, akawafikiana na nini? Na sunna za Mtume na ufahamu ule wa masahaba walioupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndo as-salafu as-salih. Wa kama yuqalu, Sheikh anasema na kama inavyosemwa, alwaqi'u khairu shahidin, Kama inavyosema kwamba hali halisi ni shahidi bora kabisa, hali halisi ni shahidi mzuri kabisa, shahidi bora kabisa. Falqadariyatu, alqadariya, anawataja watu hao ili kuonesha kwamba hali halisi ni ushahidi mzuri kabisa, ushahidi bora kabisa. Anasema falqadariyatu, alqadariya yani nufatu alqadar, watu wanaopinga kwamba hakuna qadar, binadamu hajakadiriwa na Allah chochote. Sheikh anasema kharajat baina adhhuri jam'in min as-sahaba, kundi hili la watu hawa alqadariya, nufatu alqadar, wanaopinga hakuna qadar, kundi hili lilijitokeza katikati ya kundi la masahaba. Masahaba wapo, na hao ndio nani masahaba?
Salaf.
Ndio as-salafu salihu, watangulizi wema, khairu nnasi, hao ndio as-salafu salihu. Sasa ushahidi, hali halisi ni ushahidi bora. Hali halisi ni ipi? Wakati wao masahaba lilitokeza kundi la Alqadariya likadai kwamba binadamu hajakadiriwa chochote na Allahu jalla waala, likapinga qadar. Wa hadithu ibn Mas'ud wa hadithu Abdillah ibn Umar radiyallahu anhu fi lbaraati minhum shahirun mashhurun. Na nasema na hadithi ya sahaba huyu Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, ambaye yeye ni sahaba na baba yake ni sahaba Umar ibn al-Khattabi. Hadithi yake huyu fi lbaraati minhum, katika kuwakana watu hawa kwamba yeye yuko mbali nao, shahirun mashhurun, ni hadithi mashuhuri mno kwamba lilijitokeza kundi katika wakati wa masahaba ambao ni wakati wa karne bora, na hao masahaba ndio asalafu asalihu. Sasa tukiwacha kwamba asalafu ni watu walioishi katika zama zile, wataingia mpaka hawa. Ndio maana ahlul ilmi wakaja na kineno asalafu asalihu, ili watoke kama hawa, hawamo katika asalafu. Ushahidi ni hali halisi ni ushahidi mzuri kabisa. Katikati ya masahaba katika zama zao lilidhihiri kundi la Alqadariya. Falqadariyatu kharajat baina adhhuri jam'in min as-sahaba. Alqadariya, watu wenye kupinga hakuna qadar, kundi hili lilizuka baina ya katikati ya masahaba. Wa hadithu Abdillah bin Umar, wa hadithu Abdillah bin Umar radiyallahu anhu fi albaraati minhum, hadithi ya Ibn Umar katika kuwatenga watu hawa, kuwakana, kujiweka mbali nao, ni hadithi mashuhuri kabisa. Wa huwa awwalu hadithin fi sahihi Muslim, na hii ndo hadithi ya mwanzo katika Sahihi Muslim. Ukisoma kwenye mukaddima wa Sahihi Muslim utakumbana na hadithi hii ya Ibn Umar. Walikuja watu kutoka Misri wakimuulizia Abdullah ibn Umar ndio nani? Ndio mimi hapa. Akajitambulisha. Wakamwambia huko kwetu Misri kuna kikundi cha watu kinasema hakuna qadar, Allah hakumkadiria mtu chochote kitu, qadari hakuna. Ibn Umar akamwambia wapelekeni salamu kwamba mimi niko mbali na wao, niko mbali kabisa na wao. Kwa hiyo hadithi hii ni mashuhuri kabisa. Kwa hiyo wale walidhihiri katika zama za masahaba, lakini kwa sababu walikuwa na kitu ambacho kiko kinyume na aqida ya masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wana kitu ambacho kiko kinyume na ile njia walionayo masahaba radhiallahu anhum. Allah katika Qur'ani anataka sisi tuamini kama walivyoamini masahaba. Kisoma katika aya Allahu jalla wa ala anasema walau annahum amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Aya katika sura gani? Walau annahum amanu, Allah anasema na lau watu wengine Na lao watu wengine amanu, wangeamini nao kama amantum, kama mlivyoamini nyinyi, wanaambiwa masahaba. Kwa hiyo Allahu jalla waala anaikubali imani ya masahaba na kuwataka watu wengine imani zao ziwe kama imani ya nani? Ya masahaba. Na masahaba ndio nani? As-salafu as-salihu, hao ndio salafu wema. Sasa leo hamsikii kuna watu wanaitwa salaf eh? Mnawasikia? Ni sawa? Ni sawa?
Kama anafuata taratibu.
Ikiwa anafuata hao hiyo katika hiyo itikadi iliyotakiwa, sawa, wako sawa sawa,
Salaf si alotangulia, huyu si yupo bado
lakini si anafuata hao,
eh? Tumesema salaf maana yake alotangulia, au sio? Huyu si yupo bado, hajatangulia, hajafa.
si anawafuata hao ndio akajiita hivyo.
Kuna salafiyun.
Tayib, hapa kuna kitu kinaitwa nisba, yaani hawa wanaosema mimi ni salafi leo wanatakiwa waseme ana salafiyun, aongeze ile ye kule mwisho inaitwa ya nisba, kwamba mimi ni mwana wa salafi na wafata asalafi, mimi nawafata asalafi. Maanake kuna mfano mzuri, hamjapata kusikia mtu ni black mweusi, pengine Mswahili, alafu Waswahili wasema, Waswahili wenzetu wanasema huyu mzungu fulani, mzungu bwana. Hamjapata kusikia mzungu yule? Kwa nini kasema huyu mzungu? Kwa nini? Tabia zake, mwenendo wake ni wa kizungu, kusema sema kwake kizunguzungu, kuvaa kwake kizunguzungu, mambo yake kizunguzungu. Kwa hiyo sisi tunasema fulani mzungu bwana, lakini ukimwangalia golo, sivyo? Lakini kwa sababu tabia zake, desturi zake, mwenendo wake, lifestyle yake ni lifestyle ya kizungu, kwa hiyo moja kwa moja tunamnasibisha na wazungu, fulani mzungu. Kwa hiyo ikiwa tabia zako, akida yako, itikadi yako, mwenendo wako ni wa kisahaba sahaba, kama wake wa kizunguzungu wako. Kwa hiyo tukisema inakera eh?
Kwa baadhi ya watu.
Kwa baadhi ya watu inakera. Wewe unasemaje ukiitwa hivyo eh? Tukikuona kwamba Na wale sawa, yeye inamuudhi, lakini haudhiki kusikia fulani mzungu bwana, kwa sababu kajifananisha fananisha na mzungu. Mefahamika vizuri jamani? Muda unatosha leo, sawa? Tayib. Kwa hiyo katika zama za masahaba walitokeza watu wengine wakaja na itikadi na imani ya kuamini kwamba hakuna qadar katika karne zilizokuwa bora. Sasa je, wale wanasema as-salafu wale kwa sababu wametangulia? La, neno salaf limefungwa as-salafu as-salih, ili iweje watoke watu kama hao. Wakadhalika kharajat al-khawarij ala Ali radhiyallahu anhu, na hivyo hivyo wakati huo wa masahaba lilitoka kundi la makhawarij, wakawa dhidi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wakampiga vita na hatimaye wakamuua. Walikuwa katika zama gani? As-salafu, as-salafu si salaf, salaf, lakini sio salafu as-salih, as-salafu at-talih. Imefahamika vizuri? Tayib. Kwa nasema shekhe, wakadhalika kharajat al-khawarij ala Ali radhiyallahu anhu, lilitoka kundi la makhawariji katika Mustadrak na wakaja.
ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamteua mtu mmoja mwenye elimu ya kutosha, Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akamwambia nenda kafanye nao mjadala. Akaenda akaziporomosha, muda hautoshi, shubha zao zote akaziangusha. Kisha katika kule kuonyesha kama wao wamepotea, hawako sawa, aliwauliza hapa, naendelea mbele, anasema fakana mimma qalahu lilkhawariji, ikawa miongoni mwa maneno ambayo ameyasema Ibnu Abbas katika ule